TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama. Pia mashabiki nao wametoa maoni yao kuelekea mchezo huo ambao utapigwa hii leo. Tawi la Yanga Sports Club Tegeta nalo wiki hii limepata mdhamini ambaye rasmi ameingia makubaliano ya kuwapa wanachama wa tawi hilo pikipiki.
I love you Yanga. I love you Yanga. Mwah.
Naam, wiki hii ndani ya Yanga TV tutaangazia maandalizi na hali ya kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo wake wa tatu wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Medeama Sports Club.
Allez, allez, allez. Yes, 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 good. Yes, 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 control, control. Attack ball, attack ball.
Kwanza tuseme alhamdulillah bwana, mazoezi yanakwenda vizuri kabisa. Leo tumetrain kwenye natural grasses na jana tulitrain kwenye artificial. Lengo la kuja kwenye natural grasses leo ni kwenda kuadapt aina ya pitch ambayo tutakwenda kuitumia siku ya mchezo, kwa maana siku ya Ijumaa. Mazoezi yanakwenda vizuri sana, naona ari ya wachezaji, naona concentration yao, naona mipango ya benchi la ufundi. Bila shaka yoyote tarajie kuwa na mchezo mzuri sana siku ya Ijumaa. Tunajua Medeama hapa ni nyumbani kwao, kwa maana ya timu kutoka Ghana, lakini hapa Kumasi pia sio nyumbani kwao, sio kama unaelewa vizuri. Hapa sio nyumbani kwao, wao wana mji mwingine tofauti, lakini wamekuja hapa kwa sababu kule uwanja wao umeshindwa kukidhi taratibu za CAF, kwa hiyo wamekuja kucheza hapa Kumasi. Kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mzuri sana ambao kila club itaingia ikiwa na uhitaji wa kwenda kutafuta matokeo mazuri. Kwa mchezo ukishakuwa hivyo tu, maana yake wewe ambaye unafuatilia unapata muda wa kuenjoy football kwa sababu game inakuwa nzuri. Game sio ya kupaki basi mmoja anamvizia mwenzake, inakuwa game nzuri, open football ya kiasi kikubwa sana. Namuona Master Gamondi akipika vitu vyake hapa, na niwaambie wananchi, nyie kazi iliyobakia hapo Dar es Salaam nyumbani na sehemu mbalimbali Tanzania ni kuiombea dua tu timu yako. Baada ya kuiombea dua, insha Allah Jumapili, keti mbele ya TV yako, subiri burudani. Tuna mechi hizi za back to back, maana mechi ya Medeama ya hapa alafu tarudiana nao nyumbani. Kwa hiyo kimsingi tuna hizi pointi 6 ambazo club inabidi tuziingie kwa maarifa makubwa, tuhakikishe tunaweza kuzipata. Tukipata sita zote sema alhamdulillah, tukipata 4 pia sio mbaya, lakini focus kubwa ndi kwenye hii michezo mwitu, tujue namna gani hesabu zetu zinakaa sawa. Kwa baada ya mchezo huu wa hapa inshallah ndio tutapanga sasa tunaingiaje kwenye mchezo wa nyumbani, lakini kwa sasa hivi akili yote inawaza mchezo huu wa hapa.
Kwa upande mwingine, wachezaji wa kikosi cha Yanga nao wamesema maandalizi kwao yapo vizuri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Medeama, huku kila mmoja akionyesha hali ya upambanaji.
Allez, allez, allez. Yes, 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 good. Yes, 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 control, control. Attack ball, attack ball. Yes, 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 control, control. Attack ball, attack ball.
Klabu bingwa waliokuwa wote huku ni mabingwa wa nchi za kwao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeliona tumeanza vibaya kweli, lakini sisi hatukati tamaa. Na sisi tuombe mashabiki wasikate tamaa, kwa sababu na imani tukichukua pointi 3 hapa morali itapanda zaidi kwa wachezaji na mashabiki, na kundi litazidi kuwa open kwa kila timu.
Kwa sisi kama wachezaji tuko vizuri na makocha wetu wameshatuandaa vizuri. Ni jukumu letu sasa kwenda kupambania timu yetu.
Ukiwaangalia Medeama ni klabu kubwa, ni timu nzuri ambayo pia imefanya vizuri katika michezo yake ya nyuma, lakini sisi kama wachezaji wa Yanga tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kupata pointi 3, ukizingatia mchezo huu ni mchezo muhimu kuweza kupata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo tunawaahidi wanachama, wananchi kwamba vijana wao tuko tayari na tutapambana kwa 100% kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Kikubwa tungependa kuwaomba Watanzania, wananchi waendelee kutuombea dua mpaka kufikia siku ya mchezo, na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri katika mchezo huo na tutapata.
Pointi tatu na tutarudi tukiwa na furaha nyumbani.
Ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu tunahitaji kupata pointi tatu ili kujiwekea matumaini katika michezo yetu inayofuata na katika safari inayofuata. Na si mchezo rahisi kwa sababu Medeama ni timu nzuri na waliweza kupata matokeo hapa nyumbani katika mchezo ulioisha. Ni kauli za kujipa morali, lakini mpira upo hivyo, mwenyewe unajua mpira una matokeo ya kushangaza sana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atakapojalia tutaweza kupata matokeo mazuri.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Pia mkuu wa msafara wa kikosi cha Yanga ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Sports Club, Rogers Gumbo, ameelezea hali ilivyo katika kambi yao.
Mazingira ni mazuri, ni kwamba zile huduma zote ambazo walitakiwa watupe watu wa Medeama wametupatia. Kwa hiyo kila kitu kinaendelea vizuri, hakuna hujuma yote ambayo inafanyika mpaka kipindi hichi. Ninachokiona mimi ni kwamba timu ambazo zimeingia katika hii group stage, timu zote ni nzuri, ikiwa pamoja na Yanga. Kwa hiyo hata hiyo pointi moja ambayo tulikuwa tumeipata ni kwamba ni timu nzuri ndio imepata hiyo point. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga, sisi tuko hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa tatu na uhakika kwamba tutapata pointi tatu, hilo halina shaka.
Naam, kikosi cha Yanga bado kinaendelea na maandalizi kwa ajili ya kuwakabili Medeama Sports Club. Mapema hapo jana, kocha Miguel Gamondi katika mkutano na waandishi wa habari pia aligusia hali ilivyo kwenye kikosi chake pamoja na maandalizi waliyoyafanya.
We prepared well. As you say, we starting in a low note about the result, and we coming here with the determination to play a good. Will not easy, we know that, but we will do all our best to get the point. If we are not only one point for six, but really the team doing well. We deserve, we make some mistake, and we need to learn from that. But as I said before, we are determined today in the final preparation for to be tomorrow and hopefully get the 3 points in this difficult game.
As players, we are also focused on getting the best result here. I think I know fans are expecting so much, but we are also expecting so much from ourselves. So like Coach says, this is a big game, but we are not under pressure. It's football. Sometimes you might not start how you want, but the most important thing is how you finish. And we are determined to finish strong.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Nao mashabiki wa Yanga Sports Club wameendelea kutamba kuelekea mchezo huo dhidi ya Medeama Sports Club, huku wakiamini ndio zitakuwa alama zao tatu za kwanza kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa msimu huu.
Mategemeo yetu ni mechi ya tarehe 8 ambayo itakuwa Ijumaa majira saa 1 kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tutacheza pale Medeama Kumasi kama ilivyo ada kwamba mbio za mashindano haya kwa Yanga kama viongozi wetu walivyotangulia kutuambia mwanzo kwamba target ya kwanza ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ni kuvunja ule mwiko wa miaka 25 kutokuingia makundi ya klabu bingwa, na ashukuriwe Mungu hilo limefanikiwa. Wachezaji wetu wamepambana kuhakikisha Yanga inaingia hatua makundi. Sasa baada ya kuingia kwenye makundi, malengo huwa ya klabu, huwezi kusema najitoa kwa sababu niliseti standard yangu kwamba nifike makundi. Ni lazima tushiriki. Kama ukiangalia kundi letu tulivyo, kundi letu limebeba mabingwa wa mataifa yao.
Hizi timu ambazo ziko kwenye kundi letu sisi ndio tunashika mkia. Tuna pointi moja na wachezaji wetu na kocha wetu na viongozi wetu. Kwa hali hii ambayo tuko nayo, sisi ni timu bora, timu iko vizuri. Lakini kwenda kuachia kama tunakwenda ugenini, natakiwa tuende kwa tahadhari kubwa sana. Tunakwenda kutafuta pointi tatu, lakini pointi tatu huwezi kuzipata kama unakwenda kwa kujiachia. Tumeenda sisi, tumeenda nani? Tumeenda tumejiachia, lakini wenzetu tumetumia home advantage. Tumecheza kama wachezaji tuna uwezo wa kucheza mchezo katika dakika 90, lakini wametumia nafasi tatu ambazo sisi tulikuwa tunaweza kuzizuia, wametupiga goli tatu. Sasa tunakwenda ugenini, tunakwenda na tahadhari kwenda kutafuta pointi hizi, pointi tatu. Na washauri viongozi na kocha, kwa sababu hii ngozi tunacheza nayo ni ngozi nyeusi kama sisi. Kwa hiyo ngozi nyeusi na ngozi nyeusi huwa zinafahamiana.
Mapema wiki hii tawi la Yanga Tegeta Kibaoni lilimtambulisha rasmi Bi Salome Mwambi kuwa mdhamini wa tawi hilo, huku lengo kubwa likiwa ni kuvutia mashabiki wa Yanga Sports Club kujiunga na tawi la Tegeta Kibaoni. Mara baada ya udhamini huo, Bi Salome Mwambi aliweza kutoa pikipiki kwa wanachama wanne wa tawi hilo, huku akisema ya kuwa huo ni mwanzo tu kwa wanachama wa tawi la Tegeta Kibaoni. Zoezi hilo la ugawaji wa pikipiki kwa wanachama pia liliambatana na zoezi la ugawaji wa kadi kwa wanachama wa tawi hilo la Tegeta Kibaoni.
Baada ya kukabidhi kadi kwa mdhamini wetu wa tawi, anafuata wa Young Africans. Mama amechukua kadi yake. Mama, karibu sana Young Africans, na hii ndio timu ya wananchi. Karibu sana, hii ndio kadi yako ya wanachama wa Young Africans.
Tulizindua tawi letu, nakumbuka mwaka jana ilikuwa mwezi wa 7, na zindua rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said. Yako malengo makuu ambayo tulikuwa tumeyatamka kwenye risala yetu, kwa hiyo tupo kwenye kuyatekeleza yale kama ahadi zingine ambazo Mheshimiwa Rais anazitekeleza. Mojawapo kuwa tawi bora na linaloweza kutoa support kwa klabu ya Yanga kwa ushauri. Lakini la pili pia, unapozungumzia wanachama pia na wenyewe wana changamoto nyingi hasa kwa upande wa uchumi. Kwa hiyo sisi kama Tegeta Kibaoni tulishaamua kuwa tutafika mahala tutaweza kuwawezesha pia wanachama wetu wa Tegeta Kibaoni. Unapokuwa umemwezesha mwanachama, maana yake ni kwamba hana uwezo wa kununua jezi, hana uwezo wa kulipia kadi ya wanachama, hana uwezo wa kwenda uwanjani. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, tawi la Tegeta Kibaoni tunauza jezi, hata saizi zipo, na baada ya kuzindua jezi tarehe 30 tunaendelea kuuza jezi. Kwa hiyo wanachama kwanza na mashabiki wengine wa maeneo haya wa karibu waje kununua jezi. Hilo la kwanza. La pili, leo tuna matukio mawili. Kiongozi wangu amekuja hapo, tuongea naye ambaye ni mratibu wa mkoa. Kwanza amekuja kugawa kadi kwa ajili ya wanachama wa Yanga ambao wamejiandikisha ndani ya kama siku 5 tu. Hapa kuna kadi kama 20 ambazo mratibu leo atazigawa. Lakini la pili pia kuna baadhi ya wanachama wa Yanga, tuna mlezi wetu hapa kwenye tawi ambaye ameamua kuwapa support baadhi ya wanachama. Kwa leo watakabidhiwa bodaboda 4. Lakini sifa ya kwanza ya kuweza kupewa hizo bodaboda ili ni lazima mpaka uwe mwanachama kwanza wa tawi la Yanga Tegeta Kibaoni. Kwa hiyo kupitia hilo maana yake ni kwamba mlezi wetu tayari ameshapata uajenti wa bodaboda. Tunaahidi tutatoa bodaboda nyingi. Sawa? Tutatoa bodaboda nyingi kuwawezesha wanachama wa Yanga wa tawi hili. Lakini unapozungumzia bodaboda unazungumzia wanaume au wavulana, si ndio? Lakini pia hata wale kina mama pia kuna njia ambazo tumeamua tutawasaidia kiuchumi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimetufanya leo tuwepo hapa ambapo kutimiza malengo yetu.
Kwanza niwapongeze hawa wenzetu wa Tegeta Kibaoni kwa hatua waliofikia. Ni hatua nzuri ambayo italeta hamasa kwa matawi yote ya mkoa wa Dar es Salaam na matawi yote nchi nzima. Ni tawi jipya, ni tawi bado hawana muda mrefu, lakini wameonyesha kwamba wana malengo yenye kuelekea, malengo ya kufika mbali. Niwapongeze sana Tegeta Kibaoni. Lakini hasa hili la kupata mdhamini wa kuwawezesha wanachama wao, hili nalo litaleta hamasa nyingine mpya kwa wanachama, kwa wapenzi na mashabiki kujiunga na tawi hili. Kwa ni mwanzo mzuri, niwapongeze sana Tegeta Kibaoni kwa hatua waliofikia. Mafanikio kama haya hayaji tu kwa bahati, yanakuja baada ya kutengenezwa. Kwa hiyo niwasihi viongozi wote wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam, hasa mkoa wa Dar es Salaam ambao naongoza mimi, hembu waige mfano wa Tegeta Kibaoni. Inatakiwa ni mshikamano. Viongozi wawe na mshikamano, viongozi wawe na upendo, lakini viongozi wawe na ubunifu. Kwa huu ni ubunifu ambao wenzetu wameuleta, naamini italeta hamasa kwa matawi mengine kuiga mpango kama huu. Kwa hiyo niwapongeze sana Tegeta Kibaoni, lakini pia niwasihi matawi yote ya Dar es Salaam na ikiwezekana hata nchi nzima. Hembu tuamke, tuwe na ubunifu kama huu. Tuwe na ubunifu, njia rahisi ya kuwatafuta wanachama. Tumia ubunifu wako ili wavute wanachama waje wajiunge kwako. Kwa hiyo hii ni ubunifu ambao Tegeta Kibaoni wameubuni, naamini utawaongezea idadi ya wanachama na watakuwa ni moja ya matawi makubwa katika nchi hii. Lakini pia niombe viongozi wa matawi. Tumekubaliana kwamba kuhakikisha kwamba kila mwanachama wa Yanga anahuisha wanachama wake. Ikifika mwezi tarehe 1 Januari, tutaanza mchujo wa matawi ambayo hajatimiza idadi ya watumia, tutayapunguza. Hata kama ulikuwa ushatimiza, lakini kama watu hawajalipa ada, ina maana mmekosa sifa kwa matawi ya Yanga, mmekosa sifa kwa wanachama wa Yanga. Kwa hiyo tutaanza upya kuyaorodhesha matawi ya Yanga ambayo yametimiza vigezo, ili tuwe na matawi ambayo yana watu ambao wanaweza kulipia kadi zao.
Tumeamua kuwasapoti vijana ili vijana wetu wasiwe wazururaji, wawe vijana ambao watatumia muda wao kujitafutia vipato na kuweza kuimarisha familia zao. Na kwa sasa tumeanza na vijana wa kiume tunao kama 20, na kwa siku zijazo tunapenda tuchukue pia na wakina dada na wakina mama. Nategemea kwamba kila mtu atakapokuwa na ajira ya kufanya, nchi yetu itasonga mbele na tutaingiza kipato katika serikali yetu. Hii ni chachu kwa sababu vijana wa sasa hivi hawataki maneno, wanataka vitendo. Na jinsi wanavyoona jinsi wadhamini tunavyojitokeza kuleta vitu ambavyo wanaviona, na imani kabisa wanachama watakuwa wengi, na sasa vijana wataongezeka na wataweza kuwa wanachama hai na sio wanachama bora wanachama au washabiki. Napenda kuwaasa kwanza vijana wote wa Yanga African wengi tuweze kuwa wanachama hai, yani kwa maana ya kwamba tuweze kulipia kadi zetu na tuweze kujitolea kwa ajili ya timu yetu. Na kwa mfadhili wetu GSM nilikuwa napenda watusapoti sisi wafadhili ili tuweze kudhamini na wenzetu na wengine na wengine, ili wote tuwe wengi na tuiendeleze Yanga yetu.
Yanga ni taasisi kubwa. Maana kusema taasisi kubwa ni kubwa, hakuna kitu ambacho Yanga kakihitaji kukifanya kikaja kushindikana. Kwa hiyo mikakati ilianza muda mrefu kwa ajili ya kuwezesha vijana na limewezekana na leo tumeliona. Kwa wale wapenzi na mashabiki wa Yanga ambao bado hawajakuwa wanachama wa Yanga Africa Sports Club kwa maeneo ya hapa Tegeta Kibaoni, wanakaribishwa wafike katika uongozi wa tawi husika kwa ajili ya kufuata taratibu za wao wanachama wa Yanga Africa, na si Tegeta tu Kibaoni, nadhani ni kwa Tanzania nzima na nje ya Tanzania. Yule ambaye anajiona bado hajakuwa mwanachama wa Young African Sports Club afike katika matawi husika, atapata taratibu ambazo atapewa na viongozi waliokuwa sahihi, ili jinsi gani afanye ili aje kuwa mwanachama wa Young African Sports Club kwa manufaa makubwa ya timu yetu.
Tunamshukuru mama yetu kwa kutudhamini kutupa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kujipatia kipato ili tupate kujiendeleza kiuchumi, tupate kujenga taifa.
Sisi ni vijana, tusipofanya kazi tutaharibu mambo yote ya dunia. Yanga ni timu bora, tujiunge na Yanga. Ambao hawapo Yanga waje wajiunge na Yanga, ni timu bora. Kama hivi natoa zawadi kama hizi za mikopo ya bodaboda, inaendelea kutoa zawadi na zingine na zingine na zingine zinaendelea.
Angalia hii leo hii tuna vyombo vya usafiri ambavyo hatupati shida waga mara nyingi sana kwenda kujiunga na vyombo kama hivi hapa watu ni 300,000, 400,000 unatanguliza mbele, ila leo hii tunashukuru tumepata mama yetu pale anatuwezesha bure tu. Tunajivunia kwa hilo.
Naam, hii ndiyo Yanga Sports Club, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.